Kumekuwa kuna maswali mengi sana ambayo nimekuwa nikiulizwa haswa na wanafunzi wangu katika YouTube channel yangu, na moja kati ya swali ambalo nimekuwa nikiulizwa mara nyingi sana ni swali ambalo linahusiana na ni vitu gani ambavyo mtu anapaswa kuweza kuvizingatia pindi anapotafuta jina la biashara ambayo anaifanya au biashara ambayo anataka kuweza kuifanya. Na imani tu ambayo unasikiliza katika siku ya leo, inawezekana kuwa umekumbana na changamoto hii kwamba unashindwa kuweza kuelewa ni vitu gani ambavyo mtu unapaswa kuweza kuvizingatia pindi unapotafuta jina la biashara yako au jina la biashara ambayo unataka kuweza kuianzisha. Sasa katika somo la siku ya leo ningependa ndio kufundisha haswa katika kuelewa ni hatua gani ambazo mtu unapaswa kuweza kuzifuata au ni vitu gani ambavyo muhimu unataka kuweza kuvizingatia ili uweze kupata jina zuri la biashara yako ambayo unataka kuweza kuanzisha au biashara ambayo unaifanya na unakuta kwamba haina jina au watu walitambui kwa jina lolote lile. Na nikumbushe kitu moja kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinachangia kwenye kukua kwa brand ya mtu ni jina ambalo mtu ameweza kuipa biashara yake. Kufanya biashara tu bila kuweza kuwa na jina, unawapa watu ugumu kuweza kutambulisha biashara yako kwa watu wengine. Kwa ni lazima uweze kupigana, uweze kuwa na jina ambalo litakuwa litambulisha biashara yako. Iweze kuwa rahisi watu wengine kuweza kutangaza biashara kwa watu wengine, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kaulizwa kwamba bwana, bidhaa hiyo au huduma hiyo umepata wapi? Bwana, nimepata bidhaa hiyo huduma hii kwa mtu fulani, hamfahamu wala hajui biashara yako, au hajui jina la biashara yako. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa watu wengine kuweza kutangaza biashara kwa sababu unakuta kwamba biashara yako haina jina lolote. It doesn't matter kwamba unatumika katika mitandao ya kijamii, it doesn't matter kwamba biashara yako ni ya kawaida, lakini ni lazima uweze kuwa na jina ambalo linakuwa na utambulisho kwa watu wengine ambao wanachukua huduma au bidhaa ambazo unazo. Sasa ni vitu gani ambavyo utaweza kuvizingatia ili uweze kupata jina zuri la biashara ambayo unaifanya, biashara ambayo unapenda kuweza kuianzisha? Kitu cha kwanza kabisa ambacho utaweza kuizingatia ni uweze kutambua kwamba utambulisho wako sokoni unajikita katika nini. Yaani kwamba wewe unapoenda kufanya ile biashara katika soko lako kama umeweza kulichagua, kwa sababu kuna market na sub market. Sasa lile soko ambalo unataka kuingia, je, unataka kufanya biashara ya huduma au bidhaa fulani? Lile soko lako ni soko lenye utambulisho wa namna gani? Na wewe unataka kuweza kuingia uweze kutambua kwa kitu gani sana sana? Ni lazima uweze kuangalia hilo. Je, katika biashara ambayo utaifanya itajikita haswa katika mambo ya afya, itajikita haswa katika mambo ya labda kuongeza kipato, itajikita haswa katika labda mambo ya, yaani inabidi uweze kuangalia kwamba wewe unataka kwenda kubase katika eneo gani katika biashara ambayo unataka kuifanya, na katika lile eneo unataka uende kutambuliwa kwa utambulisho gani sana sana, ndipo uweze kuanza kufikiria kwamba jina langu sasa linaweza kabase kwa namna gani katika lile soko ambalo nimeweza kulichagua. Kwa sababu hauwezi kwenda katika sekta ya afya ukachagua jina ambalo linaendana na sekta ya vitu vingine tofauti au biashara nyingine tofauti, utafeli. Ni lazima kama ni mambo ya afya, jina lako liweze kubase katika mambo ya afya. Kama ni mambo labda ya biashara za kuongeza mambo ya vipato, lazima uweze kuhakikisha kwamba jina lako la base katika mambo ya kuongeza vipato, kwamba mtu anapolisikiliza ile jina kweli liweze kumfanya aweze kuona kabisa kwamba hili jina litanifaa mimi katika hii huduma ambayo nahitaji. Kwa ni muhimu sana sana kuweza kuzingatia kwamba soko ambalo base ni soko la namna gani, lakini katika ile soko ambalo unaweza kubase, unataka utambulisho wako uweze kujulikana kwa namna gani, ndipo uanze kufikiria namna kuweza kutengeneza jina la biashara yako. Namba mbili, tengeneza mawazo ya majina mbalimbali yenye kubeba uhusika wa shughuli zako sokoni. Baada ya kuweza kujua kwamba mimi nataka kubase katika soko fulani na napenda utambulisho wangu uweze kuwa wa aina hii tofauti na washindani wangu, sasa ni lazima uje uanze kukaa na uanze kuangalia kwamba mimi wewe utengeneze majina mbalimbali kwamba mimi sasa nataka majina yangu yaweze kubase katika eneo hili. Tengeneza mawazo mengi au tengeneza majina mengi katika shughuli ambazo tutazifanya katika lile soko. Kwa nataka ni base katika soko la afya, tengeneza majina mengi kadri uwezavyo katika ile sekta ya afya. Tengeneza majina mengi kadri uwezavyo. Sema unatengeneza majina mawili afu asema hapa nimekosa jina, hapana. Jiwekee brainstorm fulani. Tengeneza majina mengi ambayo yatahusiana na ile sekta au ile soko ambayo umeweza kubase. Namba tatu, kutokana na ile idadi ambayo utakuwa umeweza kuorodhesha ile majina. Sasa chagua majina kadhaa. Kama mfano tuchukulie mfano labda umeorodhesha majina 10. Katika ile majina 10 fanya tathmini, uchague majina matano ambayo yatakuwa yamekidhi vigezo hivi vitatu. Moja, katika ile majina matano ambayo utakuwa umeweza kuyachagua au katika tathmini ambayo utafanya ile majina 10, chagua majina matano ambayo yanatamkika vizuri na yanavutia. Usichague majina ambayo yanakuwa yanatamkika vibaya, watu inakuwa ni kwa sababu unajua hata mteja anapenda sana kuweza kuongea kitu kwa wengine, kitu ambacho ni kizuri. Yaani mimi siwezi kutamka jina la biashara mtu fulani endapo ile jina linatamkika vibaya au jina halivutii. Kwa katika ile majina yako 10 unapofanya tathmini, chagua majina matano ambayo yatakidhi kigezo cha kwanza kwamba yanatamkika vizuri na yanavutia. Fikiria mfano labda kama ni Amazon, Apple, Alibaba Ni majina ambayo yanatamkika vizuri na yanavutia. Namba mbili, katika yale majina yako ambayo utayachagua kama ni matano, katika yale majina 10 ambayo utakuwa nayo, hakikisha kwamba yanakuwa na maana nzuri kwa wateja wako. Yasiwe ni majina ambayo yanakuwa na maana mbovu. Unachukua jina ambalo inawezekana kwa mtu mwingine ni matusi, inawezekana kwa mtu mwingine ikawa ni kumuoneshea dharau. Kwa hiyo chagua jina ambalo litakuwa na maana nzuri kwa wateja wako. Mteja ana feel proud kwa kile ambacho utakitamka, hata kama sio biashara yake, lakini kwa sababu amechukua huduma kwako, anapoenda kutamka jina la biashara yako kwa watu wengine, basi linakuwa na maana nzuri kwa mteja na hata kwa mtu mwingine ambaye anamtamkia. Mfano leo hii tunavyosikia kuhusu Apple, Amazon, Alibaba, kila moja na maana yake. Lakini at least kwa sisi wateja ambao tunafanya consumption na zile bidhaa au huduma ambazo wanaziuza katika haya makampuni, we are feeling proud kwa kuyatamka kwa watu wengine kwa sababu tunajua na maana nzuri. Namba tatu, katika yale majina ambayo utafanya selection, hakikisha kwa vile vile yanakuwa ni mafupi na rahisi kuweza kukumbukwa. Hiki ni kitu ambacho imekuwa ni changamoto kwa wafanyabiashara wengi sana, kwa sababu wengi tunachagua majina ambayo unakuta ni marefu, alafu vile vile ni ngumu kuweza kukumbukwa kwa watu wengine. Mfano mzuri nimekupa makampuni, mfano Apple. Ukiangalia Apple ni neno moja tu, Apple ni jina la kampuni. Amazon, Alibaba, labda SpaceX, Mfano ukienda labda ni Microsoft. Ni majina ambayo ni mafupi lakini ni rahisi kuweza kukumbukwa. At least basi hata kama ukisema basi isiwe ni jina moja au neno moja, at least yasizidi maneno matatu. Sasa sisi unakuta mtu ana maneno mengi afu ni jina la kampuni. Kwanza inakuwa ni ngumu kwa mtu kuweza kukumbuka, alafu linamtia uvivu hata mteja kuweza kulikaririsha. Lakini ya mfano Alibaba, Amazon ni rahisi mtu kuweza kulitamka, ni rahisi vile vile mtu kuweza kulikumbuka. Kwa hiyo hata wewe katika yale majina ambayo utafanya selection, haisho kwamba yanakuwa ni majina ambayo ni mafupi, lakini inakuwa ni rahisi kwa mteja au mtu ambaye atachukua service au bidhaa yako kuweza kulikumbuka. Kwa sababu changamoto nyingine ambayo inakumba wateja kuweza kutamka biashara yako, kuweza kufanya kuweza kukupigia debe kwa watu wengine, inawezekana ni jina la biashara yako, kwamba mteja inakuwa ni ngumu kuweza kulikumbuka. Anaulizwa kwamba bidhaa ya huduma umechukua wapi? Ataanza kusema mfano labda bwana nimechukua sehemu fulani. Unakuta kwamba unampa changamoto hata mteja kuweza kunadi biashara kwa watu wengine, kwa sababu jina lako ni gumu kuweza kulitamka, lakini vile vile ni ngumu kuweza kulikumbuka kwa sababu jina lako ni refu. Kwa hakikisha kwamba katika kutafuta jina la biashara yako, yale majina ambayo utakuwa umeweza kufanyia selection basi yaweze kuwa ni mafupi, lakini vile vile yaweze kuwa rahisi kuweza kukumbukika kwa mteja wako. Na utajua hili endapo utachukua nafasi ya mteja wako, yani wewe uchukue nafasi ya mteja wako katika yale majina ambayo utakuwa umefanya selection. Fanya practice, jina hili vipi? Ni rahisi kuweza kukumbukika? Jina hili vipi? Linakuwa na maana nzuri? Jina hili vipi? Linatamkika vizuri na linavutia? Unaweza kufanya practice ya namna hiyo. Lakini kitu kingine cha namba 4 kuweza kuzingatia, angalia majina yako kama tayari yana hakimiliki kwa watu wengine au tayari limeshatumika. Fanya research katika yale majina ambayo utakuwa umefanya selection. Kama ni majina matano, fanya research kuweza kuangalia ile majina kama yameshatumika kwa watu wengine. Hii itakusaidia kuweza kujua kama jina hili unaweza ukalitumia au la, kwa sababu kuna watu wengine ambao unaweza ukafanya selection ya majina lakini yale majina kama yametumika na watu wengine, kwa hiyo ikawa ni vigumu kwako wewe kuweza kujenga brand ya jina au kuanza kutengeneza jina la biashara yako kuweza kuwa kama brand. Sasa ni vizuri kuweza kuangalia yale majina ambayo unaweza kufanya selection. Je, ni majina ambayo tayari yashatumika? Ni majina ambayo tayari yana hatimiliki au bado? Kama bado, basi unaweza kusonga mbele kuweza kutumia katika biashara yako na kuanza kujenga utambulisho mzuri kwa wateja wako. Namba 5, chagua jina moja ambalo utaona limekidhi vigezo kuliko majina mengine ambayo unayo. Zingatia sana jina lako liweze kukidhi kigezo cha tatu, kiweze kuwa na utambulisho, ni kwamba lile jina liweze kuakisi utambulisho wako sokoni ambao utaweza kujulikana. Alafu vile vile namba 3, jina lako liweze kuwa linatamkika vizuri na liwe linavutia. Vile vile uhakikishe kwamba jina linakuwa na maana nzuri kwa wateja wako. Na tatu, jina lako liweze kuwa fupi na liweze kuwa rahisi vile vile kukumbukwa na wateja. Kwa hiyo katika selection, katika namba 3, katika kuchagua jina moja, jina lako liweze kukidhi vigezo hivi, liweze kubeba ule utambulisho ambao utakaweza kubeba katika soko lako husika. Lakini vile vile nimekwambia kwenye namba 3 liweze kuzingatia kwamba linatamkika vizuri na kuna lavutia. Liweze kuwa na maana nzuri kwa wateja wako, liweze kuwa fupi na rahisi mtu kuweza kulikumbuka. Hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana sana kuweza kuvizingatia sio kwenye kutafuta jina bora au zuri kwa ajili ya biashara yako. Kwa hizi hatua ambazo nilisema katika siku ya leo uweze kuzifahamu, lakini vile vile endapo kama hauna jina sasa hivi zuri katika biashara yako au ulikosea katika kufanya uchaguzi wa jina bora katika biashara yako, basi uweze kuzingatia vitu hivi. Namba moja ni kwamba tambua kwanza utambulisho wako sokoni unajikita katika nini. Namba mbili, tengeneza mawazo ya majina mbalimbali yenye kubeba uhusika wa shughuli zako sokoni. Namba tatu, chagua majina katika ile idadi ambayo utakuwa nayo. Chagua labda majina matano au mawili ambayo yatakuwa yamekidhi vigezo vitatu. Moja, yanatamkika vizuri na kwa wateja wako.
Yana maana nzuri kwa wateja wako, mafupi na rahisi kuweza kukumbukwa. Namba 4, angalia majina yako kama tayari yana haki miliki kwa watu wengine au tayari yameshatumika. Namba 5, chagua jina moja ambalo utaona limekidhi vigezo kuliko majina mengine ambayo unayo. Kama ni majina 10, katika yale majina matano, fanya selection ya jina moja ambalo litakuwa limekidhi vigezo vyote ambavyo nimeweza kukuambia. Kama ni majina matano, hakikisha kwamba katika yale majina matano basi unachagua jina moja ambalo litakuwa limekidhi vigezo ambavyo nimeweza kuelekeza katika somo la siku ya leo. Na imani kwa kitu ambacho utakuwa umejifunza katika somo la siku ya leo, lakini kama utakuwa na swali lolote, usiache kuweza kuacha comment yako katika somo hili ambalo umeweza kusikiliza katika siku ya leo, na mimi nitakujibu. Kwa wale ambao wangependa kuweza kupata mafunzo zaidi hasa yanayohusiana na namna kuweza kuongeza mauzo katika biashara zao na kutafuta masoko katika bidhaa ambazo wanazo au huduma ambazo wanazo, basi ningependa kukaribisha katika darasa letu ambalo tunaliendesha katika mfumo wa online, uweze kujifunza zaidi kutumia mitandao yako ya kijamii ili uzidi kuvuta wateja wapya katika biashara yako na kuongeza mauzo ambayo yatafanya biashara yako izidi kupaa katika viwango vingine. Kwa hiyo ningependa kukaribisha sana. Take action, acha namba yako hapa kama unataka kuweza kuunganishwa katika grupu hili, na ili uweze kupata utaratibu mzima kwamba nini ambacho unapaswa kuzifanya kuweza kuwa pamoja na sisi na kujifunza zaidi.